Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. We have Madam Sepenga katika story yetu ya leo, na kama ambavyo unafahamu Wema Isaac Abraham Sepetu ni miongoni mwa celebrity ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutoka hapa nchini Tanzania, lakini ni miongoni mwa celebrity ambao wana fan base kubwa sana. Ukifuatilia Wema fan base alionayo, hata kuna baadhi ya watu wakubwa, viongozi wa serikali, watu tofauti tofauti hawako nayo. Na Wema kiukweli anapendwa. Si unajua Wema anaweza kafanya kitu jamii kamwangalia hivi, watu kama wakamsikitikia hivi, afu baadaye akija kuomba radhi wanamsamehe na maisha mengine yanaendelea. Lakini kuna watu wengine wanafanya vitu hata jamii yani kuwachukulia ile kazingua huyu, achana naye, kavurunda huyu, hata inakuwa ngumu ile jamii kupokea jambo lake. Lakini kwa Wema imekuwa ni mtu ambaye wanampokea kila namna ambayo anakuja nayo. Endapo ikikosea huwa watu wanamrekebisha na kumwambia no, umefanya hivyo, umekosea, pita huku tuendelee na maisha. So imekuwa ni kawaida. Sasa kama unakumbuka, hivi karibuni kumezuka story ambazo zimekuwa sio nzuri kwa upande wa familia ya Wema, lakini pia kwa upande wa mashabiki wa Wema, kulinganishwa na kile kitendo cha usagaji ambacho kimekuwa kikimwandama. It's not a first time kusikia hichi kitendo kwa Wema, lakini kwa sasa hivi ni kama vile kimetrend sana. Afu mtu ambaye inasemekana ni mtu ambaye amekuwa akimsaga Wema ni binti mdogo sana ambaye amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Wema, na watu wengi tumekuwa tukijiuliza why huyu binti amekuwa na ukaribu na Wema sana, na alafu ukaribu huu ulivuka vup, not kwa watu wengine kama walivyo kina Aunty Ezekiel, kina Peniel Mungilwa, kina Jokate. Ni watu ambao wameanza urafiki na Wema up to Miss Tanzania mwaka 2006. Since Miss Tanzania mwaka 2006 up to now. So ukiona toka Miss Tanzania mwaka sasa hivi huwezi shangaa. So utajua kwamba maybe walikutana kambini au ilikuwaje. Lakini huyu ambaye amekuwa na ukaribu sana na Wema, ukaribu wao umekuja vipi? Ni maswali ambayo watu wengi sana tulikuwa tukijiuliza, na wengine tukaenda mbali tukasema maybe ni watu ambao wapo katika tasnia moja, yaweza kuwa kuna filamu wanazitengeneza wanataka kutoa, labda ukaribu huu umekuwepo hapa. Na kuwa namzungumzia Diana Kimaro, ni binti fulani hivi kama ambavyo umemuona katika filamu mbalimbali. Ameonekana kwenye filamu ya Karambati Robo kwake Jacob Steven almaarufu kama JB, lakini pia alionekana kwenye filamu moja hivi ambayo aliwahi kuigiza na Elizabeth Michael Lulu, ambayo ilikuwa ni filamu ya RJ, inakuwa nazungumzia kwake Vincent Kigosi almaarufu kama Ray. Ni filamu fulani hivi ya kibongo kama umewahi kuiona, walikuwa wanakula vipipi fulani hivi kama unakumbuka after Kanumba kufariki. Lakini pia amewahi kuonekana, ameonekana katika filamu nyingi nyingi sana za Kitanzania. Kama ukizifuatilia zile filamu utakuwa umemuona humo ndani. Na kuna filamu moja ambayo ilikuwaga ya nani, ya Elizabeth Michael Lulu, baada ya kupata yale masahibu ya kumuua Kanumba, aliwahi kucheza filamu moja. Binti pia amehusika. Amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Lulu na walikuwa ni marafiki sana kabla ya Lulu kukua. Tukisema kabla ya Lulu kukua, ni kweli Lulu amekuwa, unajua. Sasa hivi si Lulu yule mtoto ambaye tulikuwa tumemzoea. Maybe kwa sababu ya kuwa Mrs. Majizo, labda ndo maana amekuwa mtu mzima, lakini pia amekuwa na ukaribu sana huo. So stories zimekuwa ni nyingi sana kwamba Wema anasagana, huyu Wema nini na nini. Mama Wema amekuwa kipaumbele sana, mara nyingi kuwa anamchagulia mwanae marafiki wa kuhang nao. Na mara zote tumekuwa tukiona Wema akipatwa na matatizo, Mama Wema huwa anakimbilia kwa marafiki wa Wema. Anakuwa anawaambia kwamba wamblock sijui na nini, waachane na mtoto wake. Kuna video fulani hivi huwa ili trend miaka ya nyuma baada ya Wema na Kajala kutofautiana. Mama Wema alikuwa anaongea anasema kwamba rafiki gani anamchukulia mwenzie bwana wake sijui nini na nini. Yaani we Kajala, we nakutumia taarifa, umkome mtoto wangu sijui na nini. Ni video ambayo ili trend sana. Watu wakasema unajua, zungumze na mtoto wako, usizungumze na marafiki. Unajua mtoto wako ndo anawafuata. Lakini stories zilikuwa ni nyingi hivyo. Na hata kama unakumbuka kipindi kile cha Wema baada ya kuomba radhi, baada ya zile picha za future husband na kufungiwa na bodi ya filamu, Watu walisema tunaenda kuhamisha timu Wema wote katika nani, katika familia yake. Wema amekuwa anapenda sana marafiki. Wema ukienda nyumbani kwake aishi na ndugu zake kule ambako amepanga, anaishi sana na marafiki. Tena mara nyingi amekuwa akiishi na watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ukizingatia wale mashoga ambao walikuwa wanasemwa semwa, wale hadi wengine wakaenda kutolewa kwenye familia yake. Si vizuri kuwataja majina, lakini kama ambavyo umekuwa ukifuatilia sana stori za Wema utakuwa unawafahamu. Wema amekuwa ana hang sana na kama ni wakaka wanakuwa wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kitendo ambacho watu wengi huwa wanamwataka, wanasema no Wema, why una hang na mashoga? Kwa nini unakuwa hivyo? Wewe mbona ni mtu fulani ambaye unaheshimika? Ukiwa una hang na hawa watu tabia zao si nzuri, mambo wanayofanya ni manini nani yanakuwa sio mazuri. So stories zimekuwa ni nyingi sana ambazo zimekuwa zikimhusisha Wema na watu ambao wakiwa wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Sasa kipindi kile ameomba radhi, watu walienda kuwahamisha wale watu katika nyumba ya Wema, wakasema waondoke bwana, hatuwataki sijui na nini. Stories zikawa nyingi, lakini mwisho wa siku huyu binti amekuwa na ukaribu sana na Wema, na hata kipindi kile wanahamisha wale watu wengine, watu walisema na Diana aondoke, anafanya nini kwa Wema? Sasa wakasema hapana, usijue ni rafiki yake wa kike sijui nini na nini, watu wakawa wamemwacha. Ukiangalia katika kifua cha Diana hapa au katika mapaja yake ana tattoo amezichora, ameziandika jina la Wema Sepetu. Nakumbuka hata kabla ya hizi tuhuma za kujihusisha na kumsaga Wema kwamba zimeshika hatamu katika mitandao, zinasemekana kwamba anamsaga Wema, aliwahi kufanya interview moja hivi, akaulizwa mbona umechora tattoo ya Wema Sepetu? Akasema nampenda, namheshimu, she is my sister, ana appreciate mchango wake katika tasnia ya filamu. That's why akaamua kuchora ile tattoo yenye jina la Wema. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa anahusishwa kwamba ni mwanamke wa Aslay, kama unakumbuka hizo story. Akasema mbona sasa hujamchora Aslay, umemchora Wema. Kwa nini usimchore Aslay, unaenda kumchora Wema? Akasema no, nampenda Wema, she is my sister, na appreciate effort yake katika tasnia yetu ya filamu, ana mchango mkubwa sijui nini. Watu wakasema it's okay. Unajua unaweza kumchora mtu kama unampenda. Lakini sasa mbona ukaribu umezidi kati ya Diana Kimaro na Wema Isaac Abraham Sepetu? Swali lilikuwa limejengeka sana kubwa. Na juzi tu zikaanza kutoka story kwamba Mama Wema amewatuma timu Wema wamfukuze Diana nyumbani kwa Wema, ni kwamba inasemekana anamsaga Wema, kitendo ambacho sio kizuri. Sasa watu tulichukulia kawaida kwa sababu unajua ni kitu cha kawaida sana, haileti maana kubwa sana kwamba eti yule binti hivyo na nini. Story zilikuwa hivyo, lakini sasa story imezidi kuwa kubwa baada ya dada wa Marekani kuingilia kati na kuposti video clip fulani hivi. Ni voice ambayo hapa katika picha anaonekana Wema akiwa amekumbatia na mama yake, lakini pia kuna picha ambayo namuona Wema akiwa amekumbatia na Diana Kimaro, alafu kuna sauti ya chini ambayo inasikika katika video hiyo, ikisikika ni sauti ya mama Wema akisema kwamba anaomba marafiki wasimame na Wema, wamshauri aache hayo mambo, aepukane na huyu mtoto, akae naye mbali sijui na nini. Anamwambia hata kama akiwa block nyinyi mtapungukiwa nini, lakini mnakuwa mmeshampa ushauri, ongeeni na Wema sijui na nini. Sasa watu kama wamekuwa wamejaji hivi, mama wewe kila siku unaongea na marafiki, kwani usiongee na Wema mwenyewe? Unajua Wema ni mtu mzima, she is matured, unaelewa eh? Why inakuwa hivyo? So dada ameandika caption ya dada, wacha nikusomee caption ya dada kwa kile ambacho amekiandika. Amini utapata picha ya kile ambacho nilikuwa nakizungumza. Dada ameandika hivi: I have mixed feeling about this. First of all, jamani mama, kila siku unawasema marafiki, kila siku lawama unawapa marafiki. How about Wema mwenyewe? Secondary, mimi I think it is her life. Kama kaamua kuwa lesbian, wanaume wanamsumbua sana, sio lazima awe na wanaume. Ila pia tatizo naliona hapa ni kwamba Wema sio real lesbian, anafanyia mawazo tu, anapenda wanaume huyu bwana. Ila huyu Diana namuona kama ni hardcore msagaji, kujichora chora matatu hivyo. Jamani, Wema bisexual bwana, sio lesbian, just like wanawake wengine ni mabisexual. Sijaona cha ajabu sana, ila Diana mpaka kamgombanisha Wema na anti, alafu ana wivu huyo Diana anaweza kuua mtu, alafu huo mchezo kuacha ni shida sana. Hapo mama Wema atakauka koo tu. Mambo ya usagaji umwambie mtu aache tu, sizani. Yani naniliu kama lote tena la fasta, ila ukipata mume au bwana anapenda mathreesome, ndo mwanamke anaenjoy kuwa bisexual, la sivyo ndio utasakamwa na jamii kama hivi. Ila angekuwa na bwana wake alafu huyo Diana wanafanya naye threesome, hakuna mtu angehisi anafanya hayo mambo, wangehisi Diana ni best friend wake tu, maana ana wanaume wake. Kitu ambacho amekiandika Mange kwamba kama ingetokea yani labda Wema ana date na mtu mwingine ambaye tunamfahamu kwa sababu tuna muda hatujaona Wema ametangaza mpenzi wake, na sio kawaida yake. Wema akiwa na mwanaume atamposti nini na nini, baby sijui na nini. Kwa hiyo kama Wema angekuwa na mtu mwingine, watu wangehisi kwamba Diana she is the best friend, not kwamba ni bwana wake ambaye anamsaga. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu watu kufikiria hivyo, lakini sasa kwa sababu Wema pia hajaweka hadharani mwanaume ambaye yuko anamdate, inakuwa ni rahisi watu kuwaza kwamba kweli ni mtu ambaye anamsaga. So comment zimekuwa ni nyingi katika posti hii. Kuna mtu mmoja ambaye amecomment akasema, Damange, mbona Wema ni msagaji kitambo tu, na msagaji wake wa long time alikuwa ni Aunty Ezekiel. Yaani hiyo ipo open kabisa, hadi Mose Iyobo anaelewa kabisa hii issue. Ako ka Diana ndo kamedata naye tu, but Wema hizi shughuli ni zake kabisa. Mange akamjibu, still she's bisexual, sio hardcore lesbian huyo, kwamba huyu ni mtu tu ambaye anafanya, lakini sio kwamba mbobezi. Umeelewa eh? Kwa kuna mtu mwingine amecomment akasema kwamba jamani, kulikoni hizi mambo, mbona Wema anastahili kufanya hivi? Kuna mtu mwingine amecomment akasema toka mwaka 2016 Wema umaarufu ulimlevya, sijui marafiki waliomzunguka sijui ndo wanachangia au kuna tatizo jingine. Kwa umaarufu wake alitakiwa asiwe bongo na angeshakuwa Bill Gates, lakini vyote ni vya kufikiria tu. Kuna mtu mwingine amecomment akasema maskini Wema, du, mbona amekuwa hivyo? Lakini kuna mtu mwingine amecomment akasema kwamba why Wema unafanya hivi? Why umekuwa hivi? Lakini mbona ulikuwa binti mzuri ambaye ulikuwa hujafikia hatua ya kufanya vitu vya ajabu? So comments zimekuwa ni nyingi katika posti hii, lakini watu wengi wanawaza, wanasema it's real, kweli Wema amekuwa anasagwa na Diana, lakini kwa nini wamekuwa wakimwattack sana hivi, akisemwa hivi sana? Yaweza kuwa labda kuna story ambazo zinaendelea au kuna watu wamewahi kuwaona wakathibitisha, lakini kama kweli haya ni maneno yanatoka kwa mama, maybe it's real, kwa sababu mama yake na anamfahamu vizuri binti yake, so yaweza kuwa ni kitu ambacho kina ukweli ndani yake. So tutaendelea kukuhabarisha kile kitu ambacho kitakuwa kikiendelea katika story hii endapo itaendelea kuwa story kwa mama Wema, ataendelea kuzungumza, ataendelea kusema, hatutosita kukwambia. Wewe pia una nafasi na mchango kuweza kumshauri Wema kwa chochote kupitia comment, kumwambia awe anafanya awe afanyi. Una chochote cha kuweza kumshauri ili kuweza kumtoa katika janga hili, iwe ni kweli isiwe ni kweli, kwa sababu yaweza kuwa lisemwalo lipo kama alipo laja na ikaja kutokea. Hebu dropisha comment yako hapo, alafu wanapitaga huko kina Wema sijui kina nani, atasoma comment na utakuwa umempa mchango katika safari yake ya maisha ambayo yuko nayo kwa sasa hivi. Tumeona Wema alikuwa amebadilika kiasi fulani, kabadilisha muonekano, kaanza na Little Sweetheart, tukajua Wema tunampata new Wema katika kuna msemo fulani hivi leo kwa Mbona Zamaradi anatakiwa akue. Hata nakumbuka naibu waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo Bi Juliana Shonza aliwahi kumwambia wako katika age moja, lakini why Shonza amekuwa naibu waziri, ni mama wa mtoto, ni mke wa mtu, ana respect katika jamii, watu wanamrespect. Why yeye amekuwa hivyo? Utu uzima anao ule, lakini stories zimekuwa ni nyingi. Wacha tuone kitakachoendelea. Tuendelea kufahamisha kupitia YouTube channel yetu. Usikae mbali, bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zitakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Tuma. Bye bye.
Naomba mjue mimi ni mama yake Wema, na siku zote uchungu wa mwana hujua mzazi. Nimechoka, nimechoka, nimechoka na Diana pamoja na Kene. Hao watoto siwataki hata kuwaona. Nikitaka Wema asonge mbele, hasongi mbele kwa sababu ya wale vijana. Wale watu hawana maana katika maisha ya Wema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.